Leo tumekuja kusemezana ukweli. Alafu hata vile anapita na yeye ako na kimfuko. Wewe badala ya uchukue hiyo kimfuko upitishe mahali huko penye kuna kiti, yani anaenda akifagia kila mtu na kimfuko. It is bad manners. Kwa hivyo watu wa protocol na watu wa ushers, saa zile mna usher watu ndani, hakikisha kuna space ya kuleta huyo mtu. Praise the Lord. Number, I don't know which number I am. But ukipokea mtu, hakikisha umejua huyo mtu anafaa kuwekwa wapi. Imagine umepokea askofu hapo kwa gate, alafu umemweka mahali Brother Patrick ako, na sio eti amekuja kama amechelewa. Huyo mtu sababu tu hana kola ama kile kikofia yake ya maaskofu, wewe hukuona ni askofu ama sio wa kanisa yenu, lakini wewe umemchukua umemrokota tu mahali, umekuja umemweka mahali Patrick ako, and then that person is wondering, is this, simwambia vile tutafanya inaonyesha vile Archbishop ako, then huyo mtu anashangaa, is this how Archbishop Dr. Jerry Kibarabara works? Is this how they behave? Lakini ni askofu mkuu kweli? Ni nani? Ni sisi ambao ni workers. Na kwa hivyo unapochukua mtu, taka kujua huyu ni askofu, huyu ni mchungaji, huyu ni nabii, huyu ni apostle, huyu ni mwinjilisti, na kama ni pa kumweka, nitamweka wapi? Kama ni minister in this Republic of Kenya, alafu unamweka pale nyuma pale, unaona pale penye kuna ile macurtains, unamweka hapo, follow from there. Tafuatia hiyo ibada kutoka hapo. Ataenda nyumbani akisema aje? They have failed us. Si ni kweli?
Mm.
Na kwa hivyo mtu yeyote ambaye unapokea, hakikisha umemweka mahali the honor, mahali heshima yake inamfikisha. Tukifanya hivyo itakuwa ni kitu ya maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, coordination.
Mm.
Coordination as workers, it's very key.
Yes.
Coordination, kama hatuta coordinate, afadhali tu kuwe watu wakuje tu wakae wahubiriwe waende nyumbani. Kwa sababu if there is no coordination, it is also going to affect our good reputation.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise and worship team, mkiwa hapa mbele, it is unfortunate sababu sisi wote macho yetu inakuanga imewakazia. So kuja tena my sister, kuja dada Faith. Mimi ndio kiongozi wa ibada, nimemaliza kuongoza, kumoderate. Alafu nataka kupatia my sister aongoze wimbo. Nampatia mic, badala ya achukue fanya na yeye kumpatia fanya. Unajua tunaona? Yaani ina portray a very bad picture. Yaani nikikupatia hii mic, hata kama sio wewe unaongoza, I expect you to pick it. Na sababu sijui mipango ya praise and worship vile ilikuwa, wewe ndio ulikuwa unachukua mic unapatia the next person who is supposed to lead.
Yeah.
Lakini nikikupatia mic afanya, alafu unapatia, unajua mimi nitakasirika. Unajua nitawaketisha chini ninyi wote kama mimi ndiye moderator. Lakini nawaketisha sababu nimefurahi. Nawaketisha sababu nimefurahi. Namketisha sababu nimeona kuna maturity yenye hamjafika.
Mm.
Kuna kaupuzi mko nayo. Sasa hiyo kaupuzi badala ya kuleta kwa madhabahu, wacheni tukae kama hatujaiba. So watu wa praise and worship mjue, mkifika hapa macho yetu yote inakuanga kwenu. Nikikupatia hii mic, kama sio wewe ulikuwa unaongoza, make sure you pick the mic and pass it to the next person.
Yes.
Coordination is very key. Sisi wengine hatukuwa mlipokuwa mnapangana. Coordination is very key. So nikikupatia mic alafu unaichukua na attitude like unaipasa. Unaipitisha. Unapitisha tu. It portrays a very bad picture.
Yeah.
Chukua tu, hata kama sio ulikuwa unaongoza, hata kama sio wewe ulikuwa unaongoza.
No.
Kuna hii tabia ingine. Huyu mwenye anaongoza hatuvaibi. Kuna vyenye hatupatani, hatuvaibi. Si mnajua kuvibe?
Kuna vyenye hatufanyi nini? Eh? Kuna hicho kuendeshana kweli?
Kusikizana, kusikizana.
Yaani kuna vyenye hanitonyi. Yaani utasema nini kwa Kiswahili? Eh?
Hamuelewani.
Unajua kutosikizana ni kukosana, na sitaki kutumia hiyo jina. Eh?
Hamuelewani.
Exactly. Yaani huyu my sister hapa mimi hanibambi. Kwa hivyo sababu hanibambi akiongoza na mimi ndio backup, sitambaka.
Yeah. Yes. Yes.
Hapana, mimi sitaki mniambie kama inakuanga.
Yes.
This is the observation of the Holy Ghost.
Nakuwaza.
Ya kwamba sababu mimi na yeye hatuvai, mimi nikilead na yeye hata ndiye ako kwa kiyangu, hatafanya nini? Hata nibaki. But Sister Faith, because wana vibe, Sister Faith akianza huyu sasa hata ata back up na aanze ingine.
Yes.
Shame on myself. Ile picha ambayo tunaportray kwa wale wengine inasema hiyo kanisa iko na a lot of tug of wars.
Niguo.
Na sasa umetuingiza kwa vita ambazo sisi hatukuwa. Si ni ukweli? So everybody who is seeing that attitude in you ataenda nyumbani kama amekwazwa.
Yeah.
And from the minute you start singing, from the minute mnaanza kurushiana, roho ya huyo mtu inakuanga imehama, imeenda nyumbani. Ni kina nani wanaanzanga ibada wakati tuko na ibada? Si ni hao? They worship as we continue. So ile tabia niliona pale mwanzo ikinikwaza, sitakuwa kwa hiyo ibada, nitakuwa nimeondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mnaweza kuwa na your own differences zenye hazifai kuwa, sababu hata Paulo anasema hizi tofauti miongoni mwenyu zinatokaka wapi? Hata yeye haelewi. Na kwa sababu hizo tofauti hatuzitaki, you better work on your attitude before that day. Asanteni wadau. You better work on your attitude before that day comes. Kwa sababu tukiona hiyo tabia itakuwa ni tabia ambayo imetuangusha na imetuweka chini. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
If I came up with a proposal that you didn't like, usinibebe. Unajua sisi wadada venye tunaangukanga na manguo. Yaani kuna demon tu. Tutavaa hii. Tutavaa ile. Hapana. Basi nyinyi vaeni yenu, sisi tuvae yetu. Yo, hizo tug of wars. Msifikirie they only affect the praise and worship. They affect the whole priesthood. Kwa sababu tulishona ile nguo, wewe ukiwa mzee hukupenda, inaanza sasa kukua in you. Your spirit has already been corrupted. I pray that the Shiloh of this time round, sababu tumeanza kujiandaa mapema na sio kimwili tu, hata kiroho, hizo vikwazo zisikue.
Amen.
If you are led to go this way, let us move. If you are led to go to the east or west, let us move. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tukianza kuanguka, hatuanguki sisi peke yetu. Wakikuyu wanasema yaikio ekaga yaikio ikagiweki, like ikirushwa inarushanga ingine, ikisukumwa inasukumanga.
Ingine.
So if I sukuma Faith, sababu kuna mtu mwingine ambaye ako karibu na yeye atasukuma mtu mwingine. Can we be people of good reputation? The other thing, time management. How can you be a worker who is coming for Shiloh meeting at 11 and you are an usher and you are in protocol? Alafu unakuja haraka haraka, kwani baji. Nani amekwambia ni baji na saa? Kwani baji? Ama haupati koni, unapata shamani. Muone baji. Nani amekwambia ni baji na saa? Na ni baji gani unaitisha hata? Na unaitisha fanyie nini hiyo baji? Na umekuja saa 5. Who are you ushering in at 11?
Yeah.
Baji.
Hey, muone baji. Na unaulizianga pale kwa gate upewe baji. Sasa utuambie ni ya protocol, ni ya priesthood, ni ya usher, ni gani unaitisha? Which one? Ah, kukasirika. Ukasirika kama hiyo siku hata sitaongea na sitaimba kama mimi ni praise and worship. If we are serving, you are supposed to be here before every other person. Kwa nini? Kwa sababu you need to start that meeting with a word of prayer.
Yes.
The atmosphere that you are going to set in prayer, it is the same atmosphere that you are going to run with the whole day.
Yes.
Yaani wewe unatupata saa 5. Kitu ya kwanza unaitisha ni baji, baji, baji. Kitu ya pili unauliza kuma na chai ya workers. Chai ya workers. Sababu tutaipanga tu, si tutapanga kutakuwa na chai ya workers. Pastor Rebecca lazima kuwe na chai ya workers.
Saa 5.
So hiyo chai ya workers nafika saa 5 na nataka chai ya workers. Chai ya workers. Chairman, turakiugite tukanywa chai. Si tulisema tutakunywa chai. So chairman lazima uproduce chai ya workers.
Yawaka.
Na huyo worker amefika saa ngapi?
Saa 5.
Shame on myself.
Very good.
Yaani unauliza, ndogamea. Yaani unauliza usimame wapi? Ulikuwa unakuja usimame wapi kama wewe ni protocol? Saa 5. Who are you ushering in? Which protocol? Time management. And this time round, I propose we come as early as 6:30. Nasikia mchungaji mpaka amenena na ndimi. Yaani 6:30 kuwa hapa. Siweni waka. Siweni waka. So kama utakuwa hapa 6:30, utakuwa hapa saa ngapi? Hiyo ikifika 7 chai ya workers imeisha. Ndio kusiwe na mtu atashikwa na pepo ya kusema chai ya workers. Hakuna, hakutakuwa chai ya workers. Hiyo masaa utakuwa umepata badge, kama kuna badge. Wale wa kujipondoa, hiyo masaa utakuwa umepata time ya kujipondoa. Sorry, I'm not targeting anybody. I'm sorry.
It is well.
Tutakuwa tumepata time ya makeup. Lakini huwezi kuja saa 3 alafu unakimbia kwa choo, nyuma ya choo unajipondoa. Hiyo ni pepo. Itakuwa ni saitani. Hilo uishindwe tu. Sasa zile tunataka hapa kuanza ibada, ndio unakimbia. Nimefunga tai vizuri. Unauliza nani? Siniulize. Ati kama nimefunga tai vizuri na umekuja saa hivi, ungejiangalia hiyo masaa yote kutoka 6:30 umekuwa wapi? Hiyo sio siku ya kupiga biashara. If you are having any business, the business is zero.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
If there will be any business, the business will be na tusikwazane.
Niguo.
Tusikwazane, tutikatuhanire. Kama tumesema kukuja ni mapema, ndio at least tuombe na tujipange, wacheni tufanye hivi. Because this is not a show.
Yeah.
Hatujakuja hapa fashion show. That is a day of worship.
Yeah.
Hatujakuja kuonyesha madesign.
Yes.
Hapana. Come as you are
Yes.
to worship the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini kama unakuja tu, yani ni kama ni show off, tukuje tuonyeshane mitindo ya vitenge na vitu zingine. Ole wetu. Itakuwa ni mbaya zaidi. I'm sorry, today I am on our necks. Kwa sababu haya ni yale mambo ambayo sisi workers tunafanya. Wale washirika wengine wanatuuliza, wanatuambia kama shule ya mwaka huu ni kama ya last time sitakuja. Bwana atukuzwe. So we can work on it. Unajua, there is this question that our Archbishop always asks us. Who called you? Do you know kuna watu ambao wanatafutanga hiyo nafasi ambayo umesimama?
Kuwa usher Shilo? Ninawezaje kuwa mtu wa protocol, Mchungaji Macharia, kwa hiyo Shilo? But sisi ambao tumepata privilege ya kutumikia Mungu in our own capacities, we are still joking with this opportunity. Opportunity comes once. Let me tell you, hii madhabahu ikikutema na iseme haitaki kuwe wako wa hii madhabahu, you won't be. Ikikutema, tusimame kwa miguu yetu. In Jesus' name. You're welcome, Archbishop. Let us appreciate our Father. In Jesus' name.
Amen.
Karibu, Archbishop. Karibu. So I once again go back to that same verse, Acts 6:3-4. Ninapomwalika Askofu Mkuu. Therefore, brethren, seek out from yourself men of good reputation. Let us be people of good reputation, full of Holy Ghost. If you are a worker, you must, and this is not a choice, you must be Holy Spirit filled. Because if you are not Holy Spirit filled, tutakwaruzana tu kwa njia, tutagongana tu. So pray that before then, if you are not filled, you'll be filled. A person of wisdom. Yaani uwe mtu mwenye hekima. Usitatue matatizo na attitude. Usitatue mambo unayoona na attitude. Be a person of wisdom. Hata mtu akikuuliza kitu kwa ubaya, unamwambia kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that way we'll be able to continue dwelling in prayer, because the Bible says, and continue in prayer. As workers for Shiloh, it is not a choice. You must be prayerful. Lazima tuwe watu wa maombi. And with that, nataka kumwalika Askofu Ndugi ndio atuelekeze in Jesus' name. Karibu Askofu.
Amen. Tupigie Pastor Lilly makofi. Amen. Tunashukuru wakati huu kwa sababu baba yetu ako nasi, na kwa vile ako nasi, ako na neno letu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukimwona hapa ako na neno letu kutoka hapa mbinguni.
Amen.
Amen. Hebu tumkaribishe kwa makofi. Tunajua kila wakati. Amen. Tumkaribishe kwa makofi. Yes, come down. Amen. Thank you, sir. Thank you, thank you, thank you, sir.
You may be seated. Kabisa. Kaeni chini. Ile group nataka usimame ni brother, simama. Nyuma yako wote waje hapa. Nyuma yako hata wewe kuja nikupatie kiti. Hata wewe ikalie. Hii ya bishop ikalie. Vitu. Laini iende hivyo. Wale wa Nairobi waje hivi.